Karibuni sasa tueleze habari ya kufa na kufufuka kwa Masihi ndani ya Qur'an. Qur'an nasema idh qala Allah, kumbuka pale Mwenyezi Mungu aliposema akaita, ya Isa, ewe Isa bun Maryam, inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha, warafiuka ilayya, na nitakunyanyua kwangu mimi, wamutahiruka minalladhina kafaru, na nitakutakasa na wale waliokupinga. Hii ndio tafsiri sahihi ya maneno haya yaliyopo ndani ya Qur'an. Inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha, yani utakufa. Warafiuka ilayya, kisha nitakunyanyua uje kwangu. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya Kiarabu kwa Kiswahili. Sasa nini maana yake? Nitakuja kueleza hapa. Sasa ni kwamba Yesu Kristo ukisoma katika ile aya ya 54 inasema wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirina. Wayahudi walipomkataa Yesu Kristo wakapanga mipango. Mipango waliopanga ilikuwa ni pango ya kumuua. Mipango waliopanga ilikuwa ni mipango ya kumuua. Ndugu yangu Muislamu, hebu sikiliza vizuri hapa, tutoke hapa, sio kakosa jana hapa kwa sababu ya tafsiri tu za Kiyahudi ambazo tumefundishwa sisi. Wamakaru, wakafanya mipango Wayahudi. Wamakara Allah, na Mwenyezi Mungu akafanya mipango. Mipango aliyofanya Wayahudi kumfanyia Isa bin Maryam ilikuwa ni kumuua. Sasa na Mungu alifanya mipango, afanyeje sasa? Je, aruhusu wamuue au wasimuue? Aya inayofuata ndio inatoa maelezo, walimuua au hawakumuua? Ndipo Mwenyezi Mungu anasema inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha, warafiuka, lakini hiyo mipango yao itafeli kwa sababu utanyanyuka tena uje kwangu. Wamutahiruka minalladhina kafaru, mimi nitakutakasa na wale waliokupinga. Qur'ani inasema wamutahiruka minalladhina kafaru. Tohara au kutwahirisha ni kusafisha, kusafisha, kuondoa uchafu ndio kutwahirisha. Sasa huyu alikuwa ana uchafu, waliompinga wamempaka uchafu. Mungu anasema nitakusafisha na ule uchafu waliokupaka wale waliokupinga. Ule uchafu ni upi? Ndio huu Mungu anaosema kwamba alikufa na kufufuka. Kwa nini unaitwa uchafu? Kwa sababu Kumbukumbu la Torati 21:23, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Kwa mujibu wa Torati, kwa mujibu wa imani ya Kiyahudi, yoyote anayekufa kifo cha kutundikwa msalabani, huyo mtu analaana, sio mtu wa Mungu. Haiwezekani Mungu akafa, hata kama mtu ni mwema, lakini sio kwa unauawa, lakini sio kwa kifo cha kutundikwa. Yoyote ambaye Mungu anaridhia auawe kwa kifo cha msalabani, huyo mtu analaana. Kwa hivyo kile kitendo cha yeye kutundikwa pale akafia msalabani pale ilikuwa ni laana ambayo amepakwa na ulimwengu wa Kiyahudi. Sasa Mungu anasema wamutahiruka minalladhina kafaru, mimi nitakutwahirisha, nitakutakasa na nitakusafisha juu ya hii laana. Na kusafishaje? Kwa yeye warafiuka ilayya, kwa kunyanyuka alafu uje kwangu. Kwa hiyo Yesu pale alichukuliwa katika ule msalaba pale, akaonekana kafa, Akaonekana kafanyaje? Kafa pale. Wakaenda wakamzika. Alafu Mungu akamfufua, akashinda ile mauti. Nitakuja kueleza vizuri. Akashinda ile mauti pale. Kwa hiyo Mungu akamtakasa na wale waliompinga. Sasa ni kifo cha aina gani ambacho Yesu alikufa pale msalabani kwa mujibu wa hii Qur'an? Ni kifo cha aina gani? Kwa sababu kwa mujibu wa Qur'an viko vifo vya aina mbili, tutasoma hapa. Neno tawafa katika Kiislamu, katika Qur'ani ni kufa. Sasa je, alikufa kifo gani? Alikufa Isa ibn Maryam, inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha. Alikufa kifo cha aina gani? Ukisoma ndani ya Qur'ani surati Zumar sura 39 aya ya 42, sura 39 aya ya 42, Mwenyezi Mungu anafafanua namna ya kifo kinavyotokea. Kifo, ukisikia mtu kafa, kifo ni kutenganisha mwili na roho. Mwili na roho. Mwanadamu ana mwili na ana roho. Mwili na roho vinapotengana tunasema huyu mtu kafa. Yani kufa, unasema fulani kafa, maana yake ni kwamba mwili na roho vimetengana. Roho inaenda juu, mwili unarudi mavumbini au udongoni. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa udongo mliumbwa na kwa udongo mtarudi, na kwa udongo humo humo mtakuja kutolewa tena. Hicho ndicho kifo. Lakini roho inakwenda ilikotoka. Wanafakhtu fihi min ruhi, roho ilitoka kwa Mungu inapanda juu inaondoka. Hapo tunasema huyu mtu kafa. Sasa kilichotokea kwa Yesu Kristo au Isa ibn Maryam pale msalabani ni kipi? Allah anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu yeye anazishika zile roho za wanadamu pindi zinapokufa. Mwenyezi Mungu huzipokea roho za wanadamu pindi roho ipo, pindi mwanadamu anapokufa. Walati lam tamut fi manamiha, na zile zisizokufa wakati wa kulala kwake. Kwa hivyo kuna kifo cha kulala, usingizi. Kwa hiyo kusinzia ni kufa. Kwa hiyo usiku ukienda kulala unasema Allahumma bismika amutu, e Mwenyezi Mungu kwa jina lako mimi nakufa. Kwa hiyo kufa, kulala ni kufa. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya sura ya 6 aya ya 60. Sura ya 6 aya ya 60 anasema wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili, naye ndiye anayekufisheni usiku. Kwa hivyo usiku wakati wa kulala sisi tunafanyaje? Tunakufa. Sasa tukirudi katika aya yetu hii ya surati Zumar, Mwenyezi Mungu anasema fayumsiku lati qadha alaiha almauta, wale ambao roho inaacha mwili, wale ambao zile roho zao zimehukumiwa kufa moja kwa moja, Mwenyezi Mungu anazishika, hazirudi. Huyo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Ile roho Mungu ameishikilia huko juu, haikurudi. Kwa hiyo kwa kuwa hairudi, ule mwili na wenyewe tunaurudisha mahala ulikotoka, mavumbini. Huyo mtu kafa moja kwa moja. Mwenyezi Mungu anasema wayursilu lukhra ila ajali musamma, na zile ambazo hazijahukumiwa kufa moja kwa moja, zile roho zinarudishwa ndani ya yule mwili, ule mwili wa yule mtu. Yule mtu warafiuka ilayya, yule mtu anafanyaje? Ananyanyuka. Hey, pendwa, yaani ukilala usiku, kwa sababu roho yako ilipochukuliwa haujahukumiwa kufa, Mungu anairudisha asubuhi, unasema alhamdulillahi ladhi ahayana, asante Mwenyezi Mungu, sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu aliyenihuisha. Unafufuka, unakuwa hai tena, unanyanyuka kutoka kitandani. Kwa hivyo Yesu Kristo alinyanyuka kutoka pale ambapo alipokuwa amelazwa. Sasa nini kinachofanyika? Mwenyezi Mungu anamalizia hapa, anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkaruna, hakika katika haya zipo ishara, lakini kwa watu wanaofikiri. Sasa ndugu zangu Waislamu mnaopinga swala hili, hebu mfikirie, naomba mfikirie vizuri. Hii ni Qur'ani, sio maneno yangu mimi, nafafanua jinsi Mwenyezi Mungu kilichotokea pale, lakini haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani katika swala la kufa na kufufuka imejijibu yenyewe. Hakuna hata hadithi hata moja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vyote vya hadithi inayozungumzia habari ya kufa na kufufuka. Jambo kubwa kabisa ambalo limegawanya watu halina hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliahidi kulinda aya za Qur'ani, hadithi hakuahidi kuzilinda. Na tafsiri sahihi ukiangalia katika usuli tafsiri ni aya kujijibu, kujitafsiri kwa aya. Hiyo ndio best tafsiri. Kwa hivyo hapa tunabidi tulitafsiri hili swala kwa aya za Qur'ani, tusimtegemee shehe yoyote. Ukitegemea maulama, ukitegemea shehe yoyote utapotea katika hili swala, kwa sababu shetani anaamua kulipoteza hili swala. Lakini ukitegemea Qur'ani jijibu yenyewe utafanikiwa na kuelewa hili swala, kwa sababu Mungu anasema haya mambo yana mazingatio kwa wenye kufikiri. Kwa hivyo ndugu zanguni, hapa tumeona kwamba kifo cha pili ni kifo cha moja kwa moja, ni kifo cha moja kwa moja. Sasa Yesu amekufa, inni mutawafika wa rafiuka ilayya, kisha akanyanyuka. Maana yake kifo kilichoshikwa pale ni kifo hiki cha usingizi. Nini kilichotokea sasa? Leo ukienda Muhimbili pale kuna watu wanatolewa kwenye operation wamekufa, kumbe hawajafa moja kwa moja, ni usingizi tu. Sasa Yesu Kristo, Mungu anasema wallahu khairul makirina wa makara Allah. Mungu aliwafanyia vitimbi, kwa sababu hapa kumbuka kuna vitimbi vinafanyika. Hawa wanataka kumlaani Mungu, sasa akaamua kuwafanyia vitimbi wale, wakamtundika pale. Akaomba Mungu, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke. Mungu akasema inni mutawafika, hiki kikombe akikuepuki hiki, utakufa ili dunia iweze kukombolewa, utakufa, inni mutawafika. Lakini sasa Mungu anasema wamutahiruka minalladhina kafaru, nitakutakasa kwa sababu wanataka kukulaani kwa mujibu wa sheria za Taurati, lakini namna ya kukusafisha ni wewe kufufuka, ni kukurudishia ile roho ikarudi ndani ya mwili, ukashinda ile mauti, ukanyanyuka, warafiuka, ukanyanyuka. Hii ni Qur'ani mashekhe, wala sio maneno yangu mimi, najaribu kueleza tu. Kwa hivyo walimweka pale juu, kama unavyomtoa mtu kwenye wodi ya operation au ICU unampeleka wodini, alipelekwa pale mpaka kaburini akazikwa. Yanatokea ya mambo kila siku. Ukienda Muhimbili pale watu wengi wanapelekwa mochwari bado wako hai. Yanatokea. Kenda tena mochwari pale Muhimbili watakueleza vizuri kabisa. Hiki kitu ni cha kawaida, hata leo kinatokea. Lakini Mungu anairudisha ile roho katika ule mwili ambao haujahukumiwa kufa moja kwa moja. Kwa hivyo aliposhinda, warafiuka ilayya, alinyanyuka. Kwa hiyo mtu ukinyanyuka lazima kuna watu wamekuzunguka. Akazungumza na watu kisha akapaa akaenda mbinguni, ilayya, kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo ukweli ndugu zanguni. Sasa tunakuja kuangalia sasa nini, kwa nini Mwenyezi Mungu anasema hawakumsulubu na hawakufanyaje, hawakumuua. Hapo ndipo palipo na matatizo sasa. Hapo tu najua umenisubiri hapo, usitoke, usitoke, tutaelewana tu hapa biidhnillah.
Sasa wapendwa, tuitizame sura ya 4 aya ya 157. Inasema hivi: wa qaulihim, na kwa kusema kwao, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, hakika sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, Rasulallahi, ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama qataluhu, Mungu anasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubu bali walifananishiwa tu. Najaribu kutumia tafsiri ya Sheikh Muhsin Barwani ili nisitengeneze yangu mwenyewe. Tafsiri ya Sheikh Muhsin Barwani inakubalika duniani kote, mpaka kwenye app za simu imo. Anasema Sheikh Muhsin Barwani alivyofasiri hii Qur'an, hizi aya, anasema nao hawakumuua wala hawakumsulubu bali walifananishiwa tu. Qur'ani inasema na kwa kusema kwao, kwa kusema kwao, na kwa kusema kwao wakina nani? Mungu alikuwa anawajibu Wayahudi. Wayahudi. Nakumbuka nimekupa historia, ni miaka 600 hapo. Wao wanasema hakufa, walimuua na walimsurubu, walimuua kwa kifo cha msalabani. Kwa hivyo kwa mujibu wa maneno yao tayari tumeshajua kwamba kifo cha Isa bin Maryam kilifanyika msalabani. Kwa hiyo Wayahudi wao wanasema wamemuua yule aliyedai yeye ndiye Kristo, yeye ndiyo Masihi, na walimuua kwa kifo cha kumsulubu. Sasa hawa wanaosema hivyo ni Wayahudi, na hawakusema hilo tu. Ukisoma sura ya 4 aya 156, hizi aya zimeshuka Mwenyezi Mungu kuwajibu maneno ya Wayahudi miaka 600 ili tukio limetokea. Usisahau ile historia yetu mpendwa. Miaka 600 hii historia imetokea. Mungu anamleta mtu kutoka Uarabuni, anajibu hiki kitu ambacho kinasumbua watu kwa zaidi ya miaka 600. Hebu tusome aya ya 156. Aya 156 inasema wabikufurihim wa kaulihim ala Maryama buhutanan adhima, buhutanan adhima. Anasema wabikufrihim, na kwa kufuru zao hawa Wayahudi hawa, wabikufrihim wa kaulihim ala Maryam buhutanan adhima, na kwa kumsingizia kwao Maryam uongo mkubwa. Kwa hivyo hawa kwa muda wa miaka 600, Maryam ambaye ni mama yake na Yesu, mama yake na Isa bin Maryam, alikuwa amezushiwa uongo mkubwa, mgongo mkubwa, buhutana na adhima. Jamani, ndio Waislamu wanataka kuuangania leo uongo huu ambao Mungu aliujibu, ndio mnataka kuushikilia ndugu zangu Waislamu. Mbona tutachekesha jamani? Tunataka kumpinga Mungu Allah, tuungane na Wayahudi kwenye uongo jamani. Hebu sikiliza, Allah anasema na kwa kusema kwao Wayahudi na kwa kufuru zao, kwa kumsingizia Mariamu uongo mkubwa. Waliomsingizia Mariamu uongo mkubwa, namba moja, walisema Mariamu alipata mimba kwa njia ya zinaa, alikuwa ni kahaba. Na hata Isa na malaika wakati anamtokea sema, nitapataje mimba mimi sijaguswa na mwanamke na mimi sio kahaba? Lakini hawa walimgusia, walimsingizia uongo mkubwa, fanaudhu billahi min dhalika, kwamba yeye alikuwa ni kahaba, lakini wakasingizia. Kwa hivyo kama ni kahaba, Isa bin Maryam alikuwa ni mtoto wa zinaa, fanaudhu billahi min dhalika. Haya ni maneno machafu sana, buhutana na adhima. Qur'ani ina provoke, imekasirika. Allah amekasirika juu ya maneno ya Wayahudi, wanasingizia uongo, buhutana na adhima. Jamani, Na sisi tunataka kuungana nao hao. Waislamu tukoje jamani? Hebu sikilizeni hili darasa vizuri. Hawa wanamuita Isa ibn Maryam bastard son. Lakini hawa wameenda mbali wakasema kwamba miujiza yote aliyofanya Isa ibn Maryam ni uchawi kwa sababu alilelewa Misri. Haya maneno yameandikwa katika kitabu kinaitwa Jesus in the Talmud. Tafuta kitabu hata kwenye Google, tafuta Jesus in the Talmud. Anaitwa Peter Schaefer. Peter Schaefer, Myahudi, mtu mmoja mwanachuoni wa Kiyahudi, kamwandika namna Yesu Kristo anavyotambulika ndani ya vitabu vya Kiyahudi wa Kijudaism hawa, jinsi vinavyomtambua Isa, vinamtambua kwa sifa hizi tatu, kwamba mama yake alikuwa kahaba, yeye alikuwa ni mtoto wa zinaa, na yeye alifanya ya mambo mengi ya kichawi. Fanaudhu billahi min dhalika. Ndio maana Qur'an inasema buhutana ni adhima, huu ni uongo mbaya mkubwa sana kwa wao kusema. Kwa hiyo wakaulihim, kwa kauli zao, kwa kusema kwao kwamba sisi tumemuua. Hawa wanasema kwamba wamemuua. Mwenyezi Mungu sasa, Allah anatoa siri, anasema wama qataluhu wama swalabuhu walakin shubbiha lahum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sasa anawajibu, anamfahamisha Nabii Muhammad, anawafahamisha watu wote duniani juu ya mgogoro wa kufa na kufufuka kwa Isa bin Maryam. Anasema hawa Wayahudi kwa namna wanavyosema, wama qataluhum, hawakumuua, wama swalabuhum, wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini tuliwafananishia. Hapa ndipo palipo na mtego tu. Hapa ndipo unisikilize sasa vizuri. Nini maana ya tuliwafananishia? Yaani Waislamu wameamua kushikia bango kwenye wakumuua wakumsulubu. Hawataki kuangalia hili neno tuliwafananishia maana yake ni nini? Kwa hivyo tuliwafananishia inatokea katika ile sura ya 3 aya ya 54 kwamba wamakara Allah, Mwenyezi Mungu alifanya vitimbi. Wao walipanga vitimbi na Mungu akapanga, na Mungu ni mbora wa kupanga. Ni kitimbi gani? Mungu anasema aliwafanyia kitimbi hawa Wayahudi kwa sababu watu hawafai kabisa hawa. Kwa hiyo kilichotokea kuwafananishia ndio ile habari ya kifo, kwamba mtu anakufa, roho yake inatoka, mnapeleka mnazika, lakini huyu mtu hajahukumiwa kufa moja kwa moja, alafu roho yake Mungu anafanyaje? Anairudisha, alafu ananyanyuka, warafiuka ilayya. Kwa hivyo aliponyanyuka ndio kuwafananishia sasa, kama mtu anavyofanana amekufa pale Muhimbili, kumbe hajakufa, amepigwa tu zile dawa za usingizi. Ndiyo maana ya tuliwafananishia. Kwa hiyo walipomweka pale, walimuua pale msalabani, wakahakikisha kafa, kama mtu anavyofanyiwa operation, anakuwa ukimwangalia hivi kafa kabisa, unajiridhisha huyu mtu kafa. Lakini rudi baada ya masaa matatu unakuta yuko anaongea. Kwa hiyo wakajiridhisha huyu mtu kafa, wakampeleka wakamzika. Baadaye Mungu anasema warafiuka ilayya. Kwa hiyo wale wakaamini kabisa, tukawafananisha kwamba kafa, lakini waliweka mpaka na mlinzi kwa mujibu wa maneno ya Biblia. Lakini yule mtu alifufuka pale, alifufuka pale. Ndio maana Mungu anasemaje? Wamutwahiruka minalladhina, sababu hawa walishangilia kwamba huyu ni zile sifa tatu nilizozisema hapa, tumemwadhibu, tumempaka laana huyu, huyu kafa kwa kutundikwa, huyu atakuwaje Kristo? Kwa hivyo wakawa wanasema huyu mpaka leo. Ingia hata kwenye YouTube ulize, angalia watu wa Judaism, ulize wanavyomsema Yesu. Yaani mpaka leo wanasema mambo haya matatu, mpaka leo wako Israel pale wanasema haya mambo matatu. Sasa kumbe Mungu aliwafananishia kwamba kafa moja kwa moja.
Kumbe hajafa moja kwa moja, bali warafiuka ilayya, ile roho ilirudi akafufuka. Na ndio maana Qur'ani 19:21, 19:21, kabla hatajazaliwa, kabla hata ile mimba kwa Maryam haijaingia, Mungu alisema walinajalahu ayatan linas, tutamfanya huyu ni mtihani kwa watu. Kwa hivyo mtihani kwa watu ni mtihani gani? Ishara gani? Ni ile ishara ya Mungu kwanza ya kuumba bila baba iliyowashinda Wayahudi. Lakini mtu kufa akaonekana kafa alafu akafufuka, huo ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Allah idha qadha Allah amra ay yaqula lahu kun fayakun, akilitaka jambo sawa kuwa linakuwa. Yeye mwenyewe ameshatwambia wa makara Allah, naye alifanya vitimbi pale, walipanga na yeye akapanga, walipanga na yeye akapanga. Sasa unakataaje kwamba Yesu hakuwekwa msalabani? Wewe unakataaje kwamba Yesu hakusulubiwa pale? Alifanyiwa yote, lakini Mungu alishinda hila zao. Wamutahiruka minalladhina, alishinda kifo, kwa sababu baada ya yeye kufa kafufuka, ile laana haipo tena. Lakini huu mtihani, kwa nini Mungu anasema ni mtihani kwa wanadamu? Kwa sababu baada ya kufufuka hakwenda kwa watu wote kuonekana, alionekana kwa wale watu wachache. Akakaa pale akazungumza na watu, akaondoka zake. Allah akamchukua kama alivyomchukua na kwani Nabii Muhammad hakuchukuliwa? Soma 17 namba surati Isra aya ya kwanza. Subhanalladhi asra biabdihi layla min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Mbona Mwenyezi Mungu alimpeleka live Nabii Muhammad? Yaani unataka kuniambia Mwenyezi Mungu aliposinzia alimbeba kama maiti akampeleka? Ah, jamani. Nini maana ya kunyanyuka sasa? Hata wewe ukiwa umelala asubuhi, ukiwa umelala usiku, asubuhi wewe unafanyaje? Si unanyanyuka? Kwa hivyo wale ambao wana hamu ya kujifunza ukweli huu na ambao wako tayari kuukubali ukweli huu, huu ndio ukweli ambao ulifichwa kwa zaidi ya miaka mingi. Sasa Uislamu unasemaje? Tafsiri ya tuliwafananishia vitabu vya Qur'an, vitabu vya tafsiri ya Qur'an, ili tuliwafananishia, wameandikaje? Hapo ndio ukae hapo unisikilize, sijamaliza. Sasa hebu tutizame tafsiri zinazotolewa juu ya hili neno walakin shubbiha lahum, bali tuliwafananishia. Inasemekana kwamba Yesu au Isa bin Maryam alikuwa ana mwanafunzi wake. Huyo mwanafunzi wake Mwenyezi Mungu alimbadilisha sura, akawa na sura ya Isa bin Maryam. Alafu kwenye nyumba walipokuwa wamekaa, Allah akafanya kukatokea darini. Darini pakapasuliwa, alafu yeye akapitia darini akaondoka. Alafu yule mwanafunzi akatoka nje, wakamshika yeye, alafu ndio wakamtundika msalabani pale, wakamsulubu. Hizi ndizo tafsiri tulizofundishwa sisi. Hivi kweli wewe na akili yako ambayo Mwenyezi Mungu amesema haya mambo ni kwa wenye kufikiria, wewe unaona Mungu anaweza akafanya hivyo kweli? Haya maneno wameyapata wapi? Hebu tuwaulize hawa watu walionukuu haya maneno wameyapata wapi? Na kwa nini haya maneno yatofautiane na Qur'ani? Yaani Mungu alifanya usanii. Yaani huu ni usanii wa Waislamu. Tunamdhalilisha Mwenyezi Mungu na kuidhalilisha Qur'ani kwa kusimama katika maneno haya ya kitoto kabisa. Haya ni maneno ya kitoto kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu sasa alishindwa kumwokoa mtu wake, akafanya usanii wa kubadilisha sura ya mtu mwingine. Yani Allah Al-Maliku Al-Qudusu As-Salam Al-Azizu Al-Jabbar Lahul Asmaul Husna ameshindwa kumnusuru mja wake mpaka amchukue mtu mwingine amfananishe, abadilishe sura yake ghafla iwe sura ya Isa bin Maryam, alafu Isa apitie darini, hamna mtu anayemwona. Inaingia akilini kweli? Are we serious? We Muslim, are we serious? Jamani, watu mna ma PhD, mna masters, mna degree, Mna high school, mna darasa la 7, mnampenda Mungu. Jamani, hii maneno ya kweli we, hebu yaingize katika akili yako. Awalam yatafakaru, hamfikiri kweli? Haya maneno ni ya kweli kweli haya. Yaani uwezo wa Mungu tunayemwabudu Allah ni kufananisha, kufanya usanii. Huu si usanii huu. Yaani Mungu anasema inni mutawafika, nitakufisha, nitakufisha, alafu aseme sikumuua. Kwa hivyo sura ya 4 aya ya 157 na sura ya 3 aya ya 55, ina maana hizi aya zinapingana. Lakini sura ya 18 aya ya kwanza inasema walam yaj'al lahu iwaja. Hii Qur'ani aya zake hazijipingi. Kwa nini tunataka kuidhalilisha Qur'ani kiasi hiki sisi Waislamu? Hebu tafakarini wewe ndugu yangu unayefuatilia darasa hili, hebu tafakari kwa kina. Ni kweli hii inasema inni mutawafika, hakika nitakufisha, alafu aseme hapa akufa kweli? Sasa maana yake ni? Lakini hebu tuangalie hoja hii ina nguvu kiasi gani. Namba 1, sura ya 17, Surat Isra aya ya 15, Mwenyezi Mungu anasema manihtada fa innama yahtadi linafsihi, anayeongoka basi anaongoka kwa ajili ya nafsi yake. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na anayepotea basi anapotea kwa hasara yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na Mwenyezi Mungu wala habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Anayepotea anapotea kwa ajili ya nafsi yake, anayeongoka anaongoka kwa ajili ya nafsi yake. Anayetafutwa hapa ni Isa bin Maryam, aliyewakosea hapa ni Isa bin Maryam, aliyetumwa na Allah kuongoza watu, kufundisha watu ni Isa bin Maryam. Leo mzigo wote wa yale aliyoyafundisha yakawauzi watu wanataka kumuua, Allah kayamtoa yeye akayambebesha mtu mwingine. Inaingia akilini kweli? Alafu hii aya inasema Mungu ambebeshi mtu mzigo wa mwingine. Jamani, tuache kupingana na Qur'ani. Hatuhitaji hadithi hapa. Hapa hatuhitaji kauli za ulama. Hii ni Qur'ani na jijibu yenyewe. Hebu tuangalie aya ya pili ya kisa cha Yusuf. Kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabii Yusuf alikuwa na ndugu zake 12. Alipokuwa mtawala pale Misri, wakaja kuchukua chakula, akawatambua hawa ni ndugu zangu. Wakamchukua yule mdogo wake kwa mama yake yule, wakamwekea kitu katika ule mzigo pale, alafu kikakamatwa kile kitu. Wakasema kwamba yule aliyekamatwa na hiki akamatwe, aachwe pale. Nini kilichotokea? Qur'ani inahadisia, nahadisia kwa kifupi sana. Wale ndugu zake wale 10 na ngapi wale wakasema, qalu, ni Qur'ani sura ya 12, sura ya 12 aya 78 mpaka 79. Qalu, wakasema wale ndugu zake, ya ayyuhal aziz, ewe mheshimiwa, wanamwambia Nabii Yusuf, inna aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makanahu, huyu anaye baba mzee sana, kwa hivyo mchukue mmoja wetu badala yake. Inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Yani aliyekamatwa na kile kikombe ni yule mdogo wake. Wale wakasemaje? Baba yetu, bana, ndugu yetu wa kwanza alipotea, tukapata matatizo. Sasa na huyu anayempenda apotee, tutafanyaje sisi? Tunaomba mchukue yoyote kati ya hawa abebe mzigo wa huyu. Tunakuona wewe waziri, wewe mheshimiwa, wewe ni mtu mwema sana. Alisemaje? Alisema qala, akasema Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, maadha Allah, Mungu anipishe na hili jambo la aibu, La aibu kabisa, anna taakhudha illa man wajadana mataana indahu. Mwenyezi Mungu aniepushe mbali kumshika yoyote yule isipokuwa tuliyemkuta naye kitu hicho. Akasema inna idha la dhalimun, hivyo basi tutakuwa wenye kudhulumu. Nabii Yusuf ameweka wazi kabisa kwamba kama angekubaliana na hoja yao basi angelikuwa amefanya dhuluma kubwa sana. Kuchukua mtu kafanya hiki alafu muadhibu mwingine, au mbebeshe mzigo wa mtu mwingine abebe mzigo mwingine, hiyo ni dhuluma kubwa sana. Sasa leo anasema eti aliyefananishiwa ni mwanafunzi wa Isa bin Maryam, alibadilishwa sura akafanana, wale Wayahudi wakashika ambaye sio yeye. Hebu tuache mchezo jamani. Namba 3, Surati Yasin sura 36. Nyie mnafahamu nyote kisa cha Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya dawa pale Maka, wakataka kumuua, Mwenyezi Mungu akamwamrisha wafanye hijra, wahamie Madina. Maswahaba wakatangulia, yeye akawa wa mwisho. Wakamzunguka watu wanataka kumuua pale nyumbani kwake. Wameahidiwa zawadi nzito nzito na wakina Abu Jahal na wakina Abu Sufyan. Mtume alifanyaje? Alimchukua Sayyidina Ali akamweka juu ya kitanda chake. Yeye na Sayyidina Abubakar walipokuja pale walifanyaje? Mwenyezi Mungu asema waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mungu akawatia usingizi wale watu. Mtume akatoka akawamwagia mchanga pale, wakashikwa na usingizi, akakimbia mpaka kwenda pangoni. Walipozinduka pale, wanaingia mle ndani, walimkuta Sayyidina Ali hakujifananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acheni ujanja bwana nyinyi. Nyinyi mtaka kumwambia Mwenyezi Mungu ni msanii wakati yeye ni al-adil, ni mwadilifu. Mnataka kuitukanisha Qur'ani. Mnataka kufanya sisi Waislamu ni watu dhalili, tunaomwamini Nabii Muhammad ni watu hatufikiri. Nyinyi mkoje? Acheni kuidhalilisha Qur'ani. Acheni kumdhalilisha Nabii Muhammad. Nabii Muhammad anatukanwa, Allah anatukanwa huku katika upande wa pili, matusi makubwa makubwa. Nyinyi hamjasikia tu au mmesikia mnapuuza. Sisi hatupuuzi maneno wanayosema hao. Sasa tunatakiwa tuungane. Wanasema kwa sababu hamna aliyewaambia, hawana makosa, lakini ukweli ndio huu. Angefanya usanii huo huo hata kwa Nabii Muhammad basi, kama ndo namna Mungu anavyookoa watu wake. Lakini waliingia mle ndani wakamkuta Sayyidina Ali. Nabii Muhammad walipoingia wakamkuta Sayyidina Ali, wakamwacha, wakakimbia kwenda kumtafuta, akakimbilia katika pango. Soma surati Tauba aya 40. Mwenyezi Mungu akamnusuru. Inna Allaha ma'ana, anamwambia Sayyidina Abubakari, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi kutuokoa. Itagwa tu buibui tu, yani Mwenyezi Mungu alimuokoa na makafiri kwa buibui tu, alafu ashindwa kumnusuru Isa ibn Maryam. Yani buibui ndio alimnusuru Nabii Muhammad, buibui. Kwa hivyo ndugu zanguni, hizi hoja zote zinazozungumzwa kwamba alifananishiwa ni za kijinga, ni za kijinga sana, hazifai hata mtu kuzitolea ushahidi pahala popote. Na hivi vitabu vinavyosomwa kwa majina ya mashekhe waliofanya kazi kubwa, hivi vitabu siamini kabisa kama mashekhe. Sheikh Ibn Kathiri yuko hapa karne ya 14, miaka zaidi ya 800 iliyopita, hawezi kuandika vitu hivi Sheikh Ibn Kathiri. Haya ni maneno wameandika watu wakasingizia tu jina la Sheikh Ibn Kathiri. Wameandika vitabu wakasingizia kwamba hiki kitabu cha Sheikh Saidi Kutubi. Hawezi kuandika, mashekhe hao walikuwa na nuru kubwa, hawawezi kuandika vitu hivi. Haya ni maneno yameandikwa na Wayahudi hawa, wanatengenezwa na taifa la Saudi Arabia. Alafu wanakupeni nyewe kwenye mitaala msome eti kala shekhe fulani, kala shekhe fulani, kala shekhe fulani. Kumbe wamesema wao, wanawasingizia mashekhe.
Hakuna shekhe anayeweza kaandika vitu vya namna hii. Mashekhe hawa wakubwa sana walikuwa na nuru kubwa, wamefasiri Qur'ani nzima. Qur'ani haiwezi kujichanganya kiasi hiki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, huu ndio mtizamo wa Uislamu, huu ndio mtizamo wa Qur'an. Isa bin Maryam alikufa na akafufuka, na Mungu alitaka kusamehe huruma yake Mungu baada ya watu kuuana duniani. Wa rahmatan minna, msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu ulikuja kupitia kwa Isa bin Maryam. Wa rahmatan minna, huruma ya Mwenyezi Mungu ilikuja duniani, watu wasamehewe, ile nature of sin iondoke. Ndio maana Mtume akasema ana aula nasi bi Isa bin Maryam, mimi ndio wa mwanzo kumkubali Isa bin Maryam kama ndio Bwana na Mwokozi fi dunia wal akhirah, duniani na mbinguni. Sasa wewe ambayo bado unapinga hii, unatafuta kuingia katika moto wa Jahannam baada ya kuyaelewa haya. Usije kumlaumu Mwenyezi Mungu kwamba kukuletea mjumbe. Ujumbe wako ni wa bure kabisa. Kama umeelewa, njoo kwa Nabii Ilyasa nikutamkishe shahada, uje uanze upya Uislamu. Baada al-Islam gharib asayaudu gharib, uje uanze upya nikutamkishe shahada, alafu nikuelekeze sasa wewe, kwa sababu hizi zote ndio elimu za mpinga Kristo, za Dajjali. Sasa namna ufanyeje ili uweze kuepukana na mashehe na maulama na watu ambao wameshindwa kufikiri, wanaidhalilisha Qur'an. Ufanyeje sasa? Sasa hizi nitakuelekeza kwa idhini yake Allah. Kwa hivyo ndugu zanguni, Waislamu na Wakristo, imani yetu ni moja. Sasa darasa lijalo tutakuja kuzungumzia juu ya nature of God, juu ya hawa Trinitarian na Unitarian. Je, Qur'ani inasemaje juu ya hawa Wakristo wa utatu na hawa wa Mungu mmoja? Qur'ani yenyewe inazungumzaje? Kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna Wakristo wa utatu na kuna Wakristo wa Mungu mmoja. Sio Wakristo wote ni kitu kimoja. Makristo makundi makubwa ni mawili, kama sisi tulivyo Shia na Sunni. Kwa hivyo naomba muelewe hii kitu, muelewe vizuri haya mambo kabla malakul mauti hajakutokeeni. Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba tumefikisha, na nyinyi mkipuuza basi wama kunna muadhibina hata nab'atha rasulullah. Namwomba Mwenyezi Mungu atubariki na atie nuru katika maneno haya. Watu wote wa Mungu wanaopenda upendo baina ya wanadamu wakubali kwamba sisi ni wamoja, tuungane kwa pamoja. Muislamu anamuhitaji Isa bin Maryam katika kipindi hiki, kwa sababu yeye ndiye anakuja kuhukumu ulimwengu. Lakini Mkristo anamuhitaji Nabii Muhammad kwa sababu fimbo ya kumpiga shetani ili tuweze kupata ufalme wa Mungu ni Qur'an. Haya nitakuja kuyafundisha taratibu. Tunategemeana leo ili tuweze kuokokana na mtihani wa mpiga Kristo. Muislamu lazima tegemee Mkristo na Mkristo amtegemee Muislamu. Kwa hiyo sisi tunamhitaji Nabii Isa, Yesu, na hawa wenzetu wanamhitaji Nabii Muhammad. Sasa tukiungana, Muislamu ni Mkristo na Mkristo ni Muislamu, tutaendelea kutoa ufafanuzi taratibu. Kwa haya inshallah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kuzungumza haya, na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri maneno haya yaingie katika nyoyo zenu yaweze kufanya kazi. Mbarikiwe sana. Wassalamu alaikum warahmatullah.